Wasomi vijana wanaochipukia kwenye kufanya utafiti wameaswa kuwa wavumilivu na kutokuwa na haraka ya kupata majibu ya masuala wanayoyatafiti ili waweze kuwa na matokeo chanya na yenye tija kwa taifa. Wito huo kwa wasomi vijana umetolewa na watafiti wakongwe ambao kwa sasa wameshastaafu, huku wakisema suala la kufanya tafiti halihitaji kukurupuka na kutaka matokeo ya haraka na badala yake uvumilivu ni kitu cha kwanza. Mohamed Mwaya kutoka Mtwara ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ushauri huo umetolewa na watafiti wakongwe wastaafu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Naliendele Mtwara wakati wa hafla ya kuwaaga, ambapo wanaeleza kuwa zama za kompyuta na utandawazi zinaweza kuleta ufanisi katika tasnia ya utafiti iwapo vitatumiwa vizuri.
Kwa vijana wa sasa hivi ni muhimu kwanza wakawa wavumilivu, lakini la pili wakawa wale ambao wanajituma, kwa sababu sasa hivi vijana wetu walio wengi wanaangalia mafanikio kwanza. Sasa mafanikio yanaweza yakaja kama utakuwa mtulivu na kama utaweza kufanya kazi kwa bidii.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba vijana wajitume, ili wakitaka kufanya kazi za utafiti wajitume, na kazi za utafiti hazina siri, kwa sababu huwezi ukafanya vitu ambavyo havipo. Lazima ufanye vitu ambavyo ni vipya na vya kwako, lakini kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watumie jitihada zote za kujielimisha zaidi na kuhakikisha wanatumia muda wao mwingi kutafakari na kubuni mambo ambayo yatasaidia katika kuendeleza uchumi wa nchi hii.
Kaimu mratibu wa taasisi hiyo Daktari Geoffrey Mkamero, na hapa anaeleza namna ambavyo taasisi yao inavyofanya kazi zake.
Teknolojia zote ambazo tunazo ziainisha Naliendele ziweze kuwafikia wakulima ili kwamba kuweza kujibu changamoto mbalimbali katika kanda hii ya kusini. Kazi yote tunayoifanya lengo ni kuainisha hizi teknolojia ambazo zinajibu matatizo yanayokabili wakulima hasa walioko katika maeneo haya.
Tasnia ya utafiti nchini inazidi kukumbwa na changamoto ya uchache wa wataalamu kufuatia kustaafu kwa baadhi yao, huku ikielemewa kuwa na idadi wanaojiunga na tasnia hiyo ni wachache. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.